Jiviki bwana, Mungu anatisha shekhe. Allahu akbar. Basi shekhe, nikaja kuoa mke kirahisi sana, alafu yule mke yani copyright na yule, so alintia matamanio copyright, ila yeye anamzidi yule. Basi mimi siku zote kuna baadhi ya watu wanauliza, hivi shekhe, huyu mke kafanya nini mpaka kampata? Ni kawaida shekhe, mimi nasemaga tunajua watu weupe bwana, wenyewe kwa wenyewe wanatambiana. Sasa so kwa na pesa au hilo nalijua, ndo we mbongo mweusi bwana. Basi nawaambia si dua wala sijafanya dua, ni kile kitendo kile, kukiacha kitu kwa ajili ya Allah, lazima Allah akupe badala. Yani kila siku nikivuta nasema yule nilimpata kwa sababu ya hili. Basi hivyo hivyo kwenye mali za watu shekhe, unatatizika hapa kama mbona naiba. Shekhe, fanyia subira uone. Yani ukifanya subira lazima mzigo utatema. Fanya khiana uone. Alkhianatu tajribu alfaqra, khiana inaleta ufukara kupitiliza. Kwa hiyo nasaha yangu tuielewe dunia inshallah. Nasaha yangu tuielewe dunia kwamba dunia ni mapito, nasi tunapita na nyumbani kwetu ni akhera. Chuma cha Mkuranga atakufa, Osman Michael atakufa, ila sijui bwana, sijui anaanza nani. Nafsi zinavyojipenda, kila mmoja anamtupia mwenzie mpira. Naona wewe, naona utaanza hiyo, kitu hakuna hiyo shekh. Umeona hiyo kitu hakuna hiyo. Na hiyo kitu lazima itokee. Hiyo kitu lazima itokee. Haya mambo ya kusema kama unakufa tu kwa usingizini, hili jambo achana nalo. Na la mwisho bwana, shida ya kifo bwana hujui. Kifo kinavyokuja hujui. Wameshindwa kutambua manabii kabisa. Nabii Adamu anamtuma mtoto wake Sayyidina Shith kwenda kuchukua dawa, hajui kama bado umri ushaisha. Anashangaa tu wazee wameingia. Nabii Ibrahim na safari zake anakuja kuchukuliwa roho, auliza, he, kwani na mimi nakufa? Ambia yeye mzee usife. Nabii Idrisa yani ana safari zaidi ya Marekani, anaenda kuenjoy mbingu ya nne, ambia hakuna cha kwenda peponi. Safari iliishia pale pale. Sasa hawa manabii hawajui. Wewe Sheikh Kitunguu unapata wahai gani bwana? Sheikh kajua siku yake ya kufa. Ishara ishara tu. Lakini haya mambo ya ghafla. Tena ile siku yako ya kufa Sheikh unaihangaikia mwenyewe. Kuna bwana mmoja juzi nasimuliwa, alikuwa sehemu ya wateja wangu. Sasa alikuja hapa mke wake, ananiambia bwana, mume wangu kaenda na bajaji kagongwa na treni kafa. Sasa jamani, imekuwaje mpaka ugongwe na treni tena? Ambia ilivyokuwa, yani alivyokuwa akiniharakisha, fanya haraka nachelewa, mimi nataka niwahi. Basi mimi naondoka bwana, kama hiyo chai wenyewe bado. Asubiri, ngoja nitakunywa nikirudi, ngoja wahi. Yani anakimbia alimradi ule muda wa treni ukafike. Ndio hiyo kifo hakikimbiliki. Hakikimbiliki. Na hichi bwana kimeharibu watu wengi sana. Sheikh Rauf, umeona hivi vikoti vinavyotupendeza rafiki yangu? Unaona ndevu hizi zinavyochanwa, kofia. Basi unamkuta mtu kama mimi wiki tu nishaharibika, takataka tupu, shaoza. Ilibaki alafu hiyo Osman Michael ni siku hizi, siku ya tatu watu hata hilo jina halipo. Sasa ukijua kufa kunatisha, hata zile video hazitrendi tena. Nani kafa afu video zake zina trend? Nani? We kila siku ukipita kwenye mabango huko unasikia CD za Sheikh Nyundo zinapiga. Sasa hivi unazisikia? Kufa kitu chengine, unakufa mazima, tunakusahau. Labda uache sasa athari njema. Acha athari njema. Almaru hadithun, mtu ni historia. Hivi sasa ukiondoka umeacha historia nini nyuma? Au ndio kila mtaa watoto wa zinaa kila kona?
Umeacha majungu. Acha sifa, bwana alikuwa imamu huyu, alikuwa mwalimu huyu, alikuwa na madarasa huyu, alikuwa mtenda kheri huyu. Usife tu ukapotea dhikri, acha. Jana nilikuwa nikiwaambia mashekhe wangu hawa, make tumepata bahati ya kukaa pamoja tukasoma kwenye halka kwa mwalimu mmoja ambaye ni shekhe wetu aitwa Shekhe Bakari Sifa, Allah mhifadhi na mchunge. Sasa jana tumekutana, kisha nikawaambia yule shekhe yule namna alivyootesha mbegu, tukawa tunamsifu tu alivyokuwa akifundisha watu. Nikawa naambia ufikiri ana akaunti kiasi gani inasoma. Hata haya ninayoyasema hapa anapata sana hapo alipo. Inawezekana mwenzetu yule katupita sana katika kheri, maana hata tufanye nini hatumzidi, tunamuongezea. Hapo hapo nikasema je, alomsomesha kina Sheikh Muhammad Suleimani, hatari sana. Wenzetu wamefaulu, au kina Sheikh Muhammad Ayubu wameacha mitaji inaingiza tu. Sasa na sisi lazima tuache athari. Alafu dunia tukipewa alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah. Ila nakuambia tena, kwanza tuikatie tamaa, hatupotoshani, tuikatie tamaa ile dhikri yake isi. Kwanza kitu ukiwa huna haja nacho ndo kinajileta. Hata mwanamke ukimtongoza akikujua unamshobokea sana anakuzingua, lakini ukimuignore unaona anaanza kujileta. Wewe mtongoze mwanamke, unataka nikuoe bwana, siku mbili tatu haelewi, basi basi bwana, yaishi. Anaona umpigi, anaanza message kimya. Hujaona message unasemaje? Mimi bwana nilikuwa nakutana, basi yashaisha. Ah bwana kaka usifanye hivyo. Unakuta anakuja kwa spidi. Wewe si ulikuwa unaringa. Na dunia nayo hivyo hivyo. Kama hutaki kuelewa, si unaona sasa hivi mwaka 40 unaikimbiza na hamna kitu bila bila. Hebu ikimbize akhera uone. Maswahaba ilikuwa hivyo hivyo. Walivyoipata dunia, walivyoikimbiza akhera, walitahiniwa na maisha mpaka akasema mata nasrullah pamoja na mtume. Lakini ile akhera ilivyoanza kupumua baraka zake, zikaja barakati minas sama, zikaanza kuleta baraka, na ile dunia waliopewa kwa ajili ya kusurvive maisha ya kiakhera. Ndio maana ilipokuja ile dunia yao haikuwashughulisha kukosa sala. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, ukimkuta duniani unasema asali, na akiingia msikitini unasema hili darweshi ili sijui hata kama linaenda kazini. Muislamu takiwa awe hivyo. Lakini vikao vya dini hapatikani kwa sababu kafungukiwa, yuko bize mzee, hapatikani shekhe, yuko bize. Unaona ujanja, nimetoka kampuni fulani, wameniita sehemu fulani. Unaona mafanikio ya muda mchache, ya muda mchache. Ufukara tu ndo tunaukataa kwa sababu sio sehemu ya dini, na Mtume alishatudhamini kutuombea dua ya riziki.